Hujambo mtazamaji na karibu katika wiki hii. Mimi ni Selina Jerobon. Tunaanza na hali ya kibinadamu nchini Yemen na tunamalizia mkutano wa wanawake CSW hapa makao makuu. Ungana basi na Joseph Msami.
Wiki hii kuendelea kuzorota kwa hali ya kibinadamu nchini Yemen kuliangaziwa kwa kiasi kikubwa, wakati huu ambapo zaidi ya watu milioni 17 wanahitaji msaada wa chakula, utapiamlo ukishika kasi miongoni mwa watoto na watu wazima. Kuendelea kwa mapigano kumeharibu usambazaji wa huduma za kijamii, ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP Ertharin Cousin amefanya ziara ya siku 3 nchini humo kujionea hali halisi.
The root cause of the situation here in Yemen is a conflict that should end.
Sababu kuu ya hali hii hapa Yemen ni mzozo ambao ni lazima umalizike.
Without peace, we can't sufficiently address the food security situation in this country.
Bila amani hatuwezi kushughulikia hali ya chakula humu nchini. Watu hawawezi kukidhi mahitaji yao ya chakula iwapo mapigano yanaendelea.
People can't feed themselves when there's an ongoing conflict.
Kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Margaret Chan na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J.
Good afternoon, and thank you for coming. First, Deputy Secretary General,
Mohamed wametangaza kuundwa kwa jopo la uratibu baina ya mashirika ya umoja huo ili kudhibiti usugu wa vijiua vijasumu ambao unatishia mustakabali wa afya ya binadamu. Wawili hao watakuwa wenye viti wenza wa chombo hicho.
The floor.
Without tackling this problem, we cannot achieve the SDG 2030 development agenda.
Bila kushughulikia tatizo hili, hatuwezi kufanikisha ajenda ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030.
AMR is a development issue. It is also important for poverty alleviation, sustainable food production, the environment, particularly waters and sanitation as well.
Usugu wa viuavijasumu au AMR ni swala la maendeleo na ni muhimu katika kutokomeza umaskini, uzalishaji endelevu wa chakula, mazingira na pia maji na huduma za kujisafi.
So because of the multi-sectoral nature of the issue, and exactly we do require a multi-sectoral response.
Tunahitaji hatua mtambuka.
Coordination group on
Hapa ninaye morani wa Kimasai kutoka Kenya. Jitambulishe.
Kwa majina ninaitwa Joshua, natoka sehemu za Kenya, mahali panaitwa Kajiado.
Kutoka Kenya, nini ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba swala la ukeketaji linakoma?
Mimi nimesimama kati ya warani ambao nina lead warani karibu 3,000 hivi, na nimewaeleza kwamba lazima tusimame na tuseme wasichana wasikeketwe, manake hatuwataki tena kuoa msichana ambaye amekeketwa. Yeah.
Na harakati zako za kuwasaidia wavulana wenzako, yani warani wenzako wasioe wanawake ambao wamekeketwa zinakabiliana na changamoto zipi?
Kumekuwa na changamoto hapa na pale, manake unajua kuna ile tamaduni na kuna si eti kwamba ile kitu kipya tu ambazo inakuja tunapata kuichukua kwa urahisi. Lazima ipate changamoto hapa na pale, lakini tutajaribu mahali tuwezavyo.
Kitu gani ambacho katika harakati hizi kinakutia moyo, hasa kwa kuchukulia kwamba binafsi umeamua kwamba hutaoa msichana ambaye amekeketwa?
Kwa kweli nilivyoanza hii uharakati ama activism ya kusema kwamba msichana asikeketwe ni tangia 2015 mpaka 2015 mpaka wa sasa hivi, at least naweza sema wasichana karibu 200 ama 200 zaidi nimepata kuwaokoa wasikeketwe.
2015,
Na so hiyo ni kitu ambayo inanitia moyo.
kwa sababu unakabiliana na utamaduni wa morani wenzako, ukiwa unawaeleza nini hasa ambacho ni kigumu kubadilika, na hasa mpaka sasa hivi angalau unaweza kusema asilimia ngapi wamebadilika katika hiyo jamii ambayo unashughulika nayo ya Kajiado?
Kwa kweli naweza nikasema asilimia 70 at least wamebadilika.
Asanti sana kwa kuwa nasi hadi mwisho. Hadi wakati mwingine, mimi ni Selina Jerobon, kwaherini.